Maalim, bila shaka natumaini leo katika mada kuu kuna jambo zuri sana ambao umetuandalia mimi pamoja na watazamaji ambao wanaendelea kutufuatilia.
Naam.
Ni kipi ambacho umetuandalia siku ya leo?
Naam, watazamaji waendelee kutufuatilia ili waweze kujua kitu gani tumeweza kuandalia siku ya leo.
Naam, siku ya leo.
Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuwa ameketi na maswahaba zake, kisha akaanza kuambia maneno yafuatayo kwamba kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha turiku alqalba wa tudmi'u alaina wa tudhakiru alakhirah. Kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuambia maswahaba zake kwamba nilikuwa nimekukatazeni mimi kuhusu kuyazuru makaburi, ala fazuruha, kwamba yazuruni sasa makaburi hayo, fa innaha, kwani hakika kutembelea ama kuyazuru hayo makaburi, turiqul qalba, kunafanya moyo kuwa laini, watudmi'ul aina, na kunafanya jicho kutoa machozi, lakini pia watudhakiru al-akhirah, kuna kukumbusheni akhira. Wanazuoni wakatuambia huku kuzuru makaburi ni sunna, lakini sunna hii sio lazima au haimlazimii mtu kuwa mpaka awe anakwenda kuzika, lakini bali bila hata kwenda kuzika unaweza kwenda kuzuru ndugu zako ambao wako makaburini. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewakataza maswahaba zake kunako kuzuru. Hivi sasa amewaruhusu, kwani kuna faida ambazo amezitoa katika kutembelea hayo makaburi. Akatuambia jambo la kwanza, kunafanya moyo kuwa laini, turiqul qalba, moyo kwanza unakuwa laini. Nyoyo zetu sisi hivi sasa zimekuwa ngumu, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa njia ya kulainisha nyoyo zetu, kwa pindi utakapoenda kuwazuru ndugu zako moyo wako utakuwa laini. Lakini pia faida ya pili, watudmi'ul aina, jicho litapata kutokwa na machozi. Inawezekana wewe ukumbuki mara ya mwisho umelia lini na umelia kwa sababu gani? Unatakiwa ulie katika mambo ya kiucha Mungu, ulie katika mambo ya kukumbuka mambo ya akhira. Lakini faida ya tatu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, watudhakiru al-akhirah, kwamba unakumbuka akhira, kwamba ipo siku na mimi nitakuja kuletwa sehemu kama hii. Lakini unakuja kuona Sayyidina Uthman ibn Affan, yeye alipokuwa akienda kuzuru makaburi alikuwa akilia sana, alikuwa akitokwa sana na machozi. Na alipokuwa akiulizwa kwa nini unalia sana, anasema mimi nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema innal qabra awwalu manazilil akhirah, kwamba kaburi ndiyo mashukio ya kwanza au ndiyo mafikio ya kwanza ya akhira. Kwa maana ya kwamba akhira kule al-amru khatir, ni hatari sana kama ukiwa hapa duniani hujatengeneza mambo ya sawa sawa. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila baada ya muda akienda kuzuru katika makaburi ya Baqi, sehemu tukufu kabisa katika duniani hii ya makbara, sehemu ambapo wamezikwa maswahaba zake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda pia kumzuru mama yake katika sehemu inayoitwa Abwa. Abi Huraira anatuambia fabaka wa abka man hawlahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kumzuru mama yake alilia na akawaliza wale waliokuwa pembezoni mwake. Tumepata kuona watudmi'ul aina aliyoisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jicho linapata kutokwa na machozi. Yeye mwenyewe alipokwenda kumtembelea mama yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia, kuonyesha kwamba tudmi'ul aina inapatikana, kule kutokwa na machozi kunapatikana pia. Lakini pia tumeona Khulafa ur-Rashidin Sayyidina Uthman ibn Affan, yeye alikuwa akienda kuzuru pia alikuwa akilia sana. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yeye alipokuwa akiingia katika makbara alikuwa akiweza kuwasemeza wale watu kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa unapokwenda katika sehemu ya makaburi ama katika maziara kuwatembelea wale ndugu zetu waliokuwa wamelala pale, wanakusikia na wanakufahamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ahadin yamurru biqabri akhihi almu'min kana ya'rifuhu fi dunya fayusallimu alayhi illa raddahu illa arafahu wa radda alayhi salam, kwamba hakuna mtu yoyote atakayepita katika kaburi la ndugu yake muumini kisha akamtolea salamu isipokuwa mtu yule atamjua na atamrejeshea salamu. Kwa hiyo Sayyidina Ali yeye alikuwa akiwasemeza kwa kuwaambia kwamba tuwape habari zetu ama mtatupa habari zenu. Lakini kisha alikuwa akimaliza kwa kusema wacheni sisi tuwape habari zetu, kwamba ama zile mali mlizokuwa mkimiliki, Zote zimekwisha gawanya, zimekwisha warithi, wamekwisha kurithi, ama wanawake mliokuwa mmewaoa wamekwisha olewa na watu wengine, ama yale makazi mliokuwa mkikaa sasa hivi wamekwisha kukaa watu wengine. Hii ni kuonyesha pia umuhimu na ubora wa kwenda kuzuru makaburi. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akisema kuambia maswahaba zake kwamba nilikuwa nimekukatazeni kuhusu kuzuru ama kutembelea makaburi, akusema kuambia au makulenga maswahaba tu, hii alisema kuambia watu wote, na anakusudia watu wote, hiyo wanawake ama wanaume wote, kwa sababu kama ni maswahaba tu, wanawake je, hawafai kwenda yani nyoyo zao hazitakiwi kuwa laini, ama wanawake hawafai kutoa machozi, ama wenyewe hawafai kukumbuka akhera. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kwa watu wote tunatakiwa tukazuru makaburi na kuyatembelea, kwa sababu nyoyo zetu zinapata kuwa laini na pia tunapata kutoa machozi kwa kujua kwamba ipo siku na sisi tutapelekwa sehemu kama ile, na pia tunakumbuka akhera kwamba kuna siku sisi tutarejea kule tulikotoka.